Je, mathalan ikiwa mimi nimeshindwa kutoa zakati alfitri mpaka muda wa zakati alfitri umefanya nini? Umemalizika. Je, mimi nalazimika kuja kuilipa zakati alfitri? Maana sasa hivi ukiangalia wanawake wengi wanawapeleka mbio waume zao kuhusiana na nguo za sikukuu, sio? Ni kweli si kweli? Sasa hivi majumba hayakaliki. Ukikaa tu waambiwa mtoto fulani, si unajua hajapata. Sasa yule akivaa, huyu asipovaa, si atajihisi mnyonge. Sasa ukiangalia baba amekosa nini? Amani ndani ya nyumba. Anachofikiria kikubwa ni nguo za Idi, wala afikirii zakatul fitri. Sheikh. Na mimi kwa umbea wangu nimefanya upelelezi kidogo, nguo ya mtoto wa kike tena kile kidogo kabisa shekhe, saini 7,000. 7,000 shekhe. Kwa sababu mtoto yule ukimnunulia nguo tofauti na zile ambazo za 7,000 wenzake wamenunuliwa ni vita, na wala yaweza isivaliwe, kwa sababu watu wanakwenda na zile nguo zilizotoka mwaka huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wametuweza shekhe. Kwa hiyo tunaangalia, je, inafaa kulipa zakati alfitr? Qada'u sadaqati alfitr, tunaangalia kulipa zaka ya fitr. Anasema man lam yukhrij sadaqata alfitri fi waqtiha. Nisikilize vizuri hapo. Yule ambaye hakutoa zaka ya fitri katika wakati wake, akharajaha qada'an, atakuja kuitoa kwa kuilipa. Atakuja kuitoa kwa kuilipa. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulama, sio mimi, mimi na nukuu. Sawa shekhe? Kwa hiyo ina maana kama mwaka jana shekhe hukutoa zakati alfitr, bado una deni watakiwa ulilipe. Mwaka huu nao umeingia, wang'ang'ana tu na nguo zaidi wewe na kutayarisha ya kwamba watu wale biriani siku ya Idi, umesahau zakati alfitr, una deni wadaiwa la zakati alfitr.
Deni ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Na hayo ni madhehebu ya Almalikia wa Shafiia wal Hanabila. Watu wengi huwa wanajitegemeza kwa Imamu Shafii kwa sababu wanasema Imamu Shafii huwa anafanya mambo rahisi rahisi kidogo, sio? Wanajitegemeza kwa Imamu Shafii. Hata Imamu Shafii anasema ya kwamba unatakiwa uilipe kama ukutoa zakati alfitr. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 107. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni 142. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qina'i lil-Bahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 252. Wadhalika lilaati, na hilo la kulazimika ailipe zakati alfitri ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Sasa nisikilize vizuri. Awalan, sababu ya kwanza, anna zakata alfitri, hakika ya ile zaka ya fitri, haqu mali, ni haki ya mali, wajaba alaihi, analazimika juu yake kuitekeleza. Ni haki ya nini? Ya mali. Ukiamua kutoa chakula, chakula kile si umetumia pesa. Ukiamua kutoa pesa, ni pesa si umeitafuta. Hiyo ni haki ya mali, imelazimika juu yako. Faman lam yuaddiha hata kharaja waktuha, yule ambaye hatoitekeleza, hatoitoa zakatul fitri mpaka wakati wake umepita, faqad wajabat fi dhimmatihi, hakika imewajibika kwenye dhima yake, wa malihi, na mali yake, liman hiya lahu, kwa yule ambaye itakuwa anamuhusu. Ikiwa ukumtolea mke wako, ukumtolea mtoto wako, basi ina maana wale watu wanakuhusu, si ndio? Wewe si ndio unawaangalia? Imewajibika hilo deni juu yako, watakiwa ufanye nini? Ulilipe. Fala yasqutu anhu bifawati waktihi kaddain, wala haiwezi kupotea hiyo haki eti kwa sababu wakati wake umefanya nini? Umepita. Hiyo inakuwa ni kama mfano wa deni unalodaiwa. Kama wadaiwa mzee, ukaweka ya kwamba mimi mwisho wa mwezi nitalipa deni, Mwisho wa mwezi umefika, hujapata kumlipa yule jamaa deni lake. Ina maana kama wakati umekwisha hufai tena kumlipa yule bwana. Atafanya nini? Atakusubiria, atakwambia shekhe, inshallah basi jitahidi tarehe 15 inshallah. Si ni kweli? Naam. Kaangalie kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 126. Thania, sababu ya pili, anna zakata alfitri, hakika ya zaka ya fitri, ibadatu, ni ibada. Nani asiyejua zakati alfitri ni ibada? Ni ibada. Ikiwa ni amri imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ni nini? Ni ibada, unatakiwa uitekeleze. Kwa hiyo sababu ya pili, zakati alfitri ni ibada. Falam tasqutu bi khuruji alwaqti, wala haiwezi kuanguka na kupotea kwa sababu ya wakati wake kupita. Kasalati, kama mfano wa swala. Leo umechelewa wewe mpaka wakati wa swala umefanya nini? Wa dhuhuri umetoka. Je, wakati wa dhuhuri kutoka ina maana hufai kuziswali rakaa 4 za dhuhuri? Lazima utaziswali qadaan, kwa kuzilipa. Ni kweli si kweli? Na usipoziswali sina maana ni deni lipo. Kwa hiyo haina maana zakatul fitri kutoka wakati wake kwa sababu hukuitekeleza, basi ina maana na hiyo imeyoyoma, imeenda na maji. Hapana, deni liko pale pale kwenye shingo yako, atakiwa uje ulilipe. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 252. Thalithan, sababu ya tatu, anna almaqsuda fi zakati alfitri, hakika ya lengo na makusudio katika zaka ya fitri, saddul khallati, ni kujaribu kuziba ile mianya, au ni kwa ajili ya kuwasaidia wale wasiojiweza. Wa huwa hasilun fi kulli alwaqti, na jambo hili linaendelea kila wakati. Ina maana baada ya kumalizika muda wa kutoa zakatul fitri, maskini wameisha, mafukara wameisha, wanaohitaji wameisha, bado wako pale pale. Maadamu bado wako pale pale, basi watakiwa uitoe zakatul fitri kama kulipa deni na uwape wale wahusika wanaostahiki kulipiwa lile deni. Tumeelewana Kiswahili hapo ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 3, kurasa 272. Rabian, sababu ya nne, tukomee hapa insha Allah. Anna alqadaa, hakika ya jambo la kulipa, min khawasil wajibi, ni miongoni mwa mambo maalumu ya lazima. Wa sadaqatul fitri wajibatun, na hii zaka ya fitri ni lazima. Ama umeona sehemu zakatul fitri ni sunna? Ushawahi kumsikia mwanachuoni akikwambia zakatul fitri sunna? Hakuna. Au zakatul fitri mustahabu? Hakuna. Kwa hiyo zakatul fitri ni lazima, na kama ni lazima, hilo ni deni. Kama hujaitekeleza lazima uje ufanye nini? Uitekeleze. Kaangalie kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 3, kurasa 272.